Shauri letu kuhusu haki yetu ya kukutanika, lakini na haki yetu ya kuandamana, ambayo tulifungua shauri hapa dhidi ya OCD Mbeya pamoja na waziri wa mambo ya ndani. Leo ilikuwa likisikilizwa, wenzetu waliibua mapingamizi ya awali, kwa hiyo zilikuwa ni hoja kwa ajili ya mapingamizi. Kwa hiyo kimsingi tungependa tuchukue nafasi hii kuambia wenzetu kwamba kama tulivyozungumza kwamba kila tarehe 9 sisi tutakuwa tukiandamana. Kwa hiyo kwa sababu tuna shauri hili mahakamani kwa wiki hii na linagusa haki ile ile, na kwa nia njema tu ya kutoruhusu watu wajinga wa expose ujinga wao na kuumiza watu, kwa sababu sisi tuna hekima na tuna akili. Ndio maana mara zote tunafuata njia za kisheria na za kitaratibu. Kwa hiyo kwa nia ya kuhakikisha kwamba tunazuia watu wote wajinga wasipate fursa ya kuumiza Watanzania, tumekuja mahakamani ili mahakama iweze kutoa amri, kuiomba mahakama imwamuru OCD kutupa haki yetu ya kikatiba ambayo waziri ameamua kuikalia kimya. Kwa hiyo tutatoa maelekezo kwa ujumla hatua zifuatazo za maandamano, lakini vivyo tungependa tu kutangaza kwamba tarehe 9 kwa mwezi huu hatutakuwa nayo, hayatakuwepo, kwa sababu tunasubiri maamuzi, kwa sababu lazima tuzindue maandamano yetu na lazima tuandamane Mbeya kama tulivyosema, ni haki yetu ya kikatiba. Tumeona wao wakiandamana, polisi OCD huyo huyo tumemwona akilinda maandamano ya watu wengine hasa wa CCM. Kwa hiyo hatuoni sababu za kutuzuia sisi tusipate fursa ya kueleza haki zetu. Kwa hiyo uamuzi unakuja tarehe 14 mwezi wa 12. Niwaombe wananchi wote, haki hizi tunazozidai sio za mtu. Taratibu hizi za kisheria tunazozidai sio za mtu. Hivi karibuni wote mmeona, usiseme mimi sijihusishi na siasa. Utaenda baa watakufuata na kukutwanga risasi hapo hapo. Tumeona kuna watu wanauawa wakiwa baa, sio kwenye maandamano. Kuna watu wanauawa sio hawako kwenye mkutano. Kwa hiyo tujitahidi wananchi, tuone kwamba tuungane, tushikamane na tusimame. Sisi tuko thabiti kwa sababu tunaamini na tunawaambia. Kuna watu nimesikia wanawaambia watu iga ndio imepita. Iga haijapita, haijawahi kusainiwa na Watanzania, haijawahi kuriziwa na Watanzania. Kesi yake iko mahakama ya rufani na Watanzania wote tumekataa. Kwa hiyo iga ni ya wale waliosaini Ikulu na kuweka saini zao pale, sio ya Watanganyika. Sisi tumekataa na sheria yetu imekataa, iko upande wetu, na hatuwezi kuruhusu watunge sheria retrospective kurekebisha ili kuhalalisha ukora unaofanyika. Kwa hiyo hii haki ya maandamano ni haki ya kujieleza, haki ya ku express opinion zetu, haki ya kuchallenge hoja za hovyo na haki ya kuifanya jamii ijue sisi tunafikiri nini kwa umoja wetu. Kwa hiyo sisi tarehe 9 mwezi huu hakutakuwa na maandamano hayo. Kama tulivyosema, nia yetu ni moja. Hatuwezi kuruhusu au kutoa fursa wajinga wapate fursa ya kuexpose ujinga wao. Sisi tunakwenda kisheria, sheria iseme. Ili chochote unapofanya, unajua unapotaka kufanya hatua ya kijinga kama wao wanavyotufanyia ujinga, uwe na ushahidi kwamba you have exhausted all the available legal resources, legal mechanism, na ndio maana tuko mahakamani. Kwa hiyo hapa, ndugu wa Tanzania wafike kusikiliza kesi yao. Hapa ni vitabu vinaongea, hakuna risasi wala bunduki. Asanteni sana.